Kuna mabadiliko makubwa sana kama mtu anataka kusafiri kuingia katika nchi ya Marekani. Mabadiliko hayo yanawahusu watu ambao sio raia wa Marekani au sio green card holders wa Marekani kuingia Marekani, lakini mabadiliko hayo hayo yatawahusu watu ambao tayari ni green card holders au permanent resident pamoja na raia wa Marekani. Baada ya kipindi cha corona kuanza, kulikuwa kuna zuio la watu kusafiri katika nchi nyingi na Marekani ilikuwa ni mojawapo. Baadaye safari zikaanza upya. Moja ya sharti la kusafiri ilikuwa lazima ufanye negative testing ya COVID ndani ya masaa 72 kabla hujasafiri kuingia Marekani. Kuanzia mwezi Oktoba na Novemba mwaka 2021, Rais wa Marekani akaongeza sharti lingine kwamba kwa mtu ambaye sio raia wa Marekani au sio green card holder wa Marekani, mtu huyo kuachilia kwamba lazima afanye testing ya kuingia Marekani, lazima awe amekuwa fully vaccinated kuweza kuingia Marekani. Sharti hilo lilikuwa limzuii mtu ambaye sio raia wa Marekani au green card holder, yes, ni chaguo lake kuwa vaccinated au asiwe vaccinated, lakini negative testing ilikuwa ni lazima. Baadaye mwezi wa 4 kwenda wa 5, mwezi wa 4 mwaka 2022 wakasema kwamba lazima ufanye testing ndani ya masaa 24. Sasa kuanzia Juni 12 mwaka 2022 sharti jipya limekuja ambao ni zuri zaidi kwamba msafiri yeyote yule pale, awe raia asiwe raia, hana haja ya kufanya COVID testing kuweza kupanda ndege kuingia Marekani. Kwa hiyo usipoteze hela zako kuanzia sasa hivi kwenda kufanya negative, kutafuta negative testing, iwe ni masaa 24 au masaa 72 kabla ya kupanda ndege kuingia Marekani. Kwa hiyo wewe kama umeshapewa visa au wewe kama raia wa Marekani, wewe kama ni green card holder, utapanda ndege yoyote ile pale kuingia Marekani bila kwenda kufanya negative testing tena. Kumbuka at the same time, kuanzia mwezi wa 4 tena mwishoni, ndege ndani ya Marekani zimeondoa sharti la kuvaa maski ndani ya Marekani, ndani ya ndege. Kwa hiyo hata baadhi ya ndege nyingi ukiwa unasafiri kutoka Marekani kwenda Ulaya, kwa sababu ndege katika anga la Marekani kwenda Ulaya hatuvai maski. Lakini sasa kwa mtu ambaye sio raia wa Marekani, sio green card holder, sharti la kuwa fully vaccinated bado liko pale pale. Kwa hiyo utakuwa wewe full vaccinated, lakini huhitaji kufanya negative testing ili uweze kupanda ndege kuingia Marekani. Kwa hiyo ni sharti jipya ambalo litakupa ahueni na litaondoa stress na kupunguza gharama ambazo zilikuwa hazina msingi kipindi fulani katika kuweza kupanda ndege kuingia Marekani. Kwa hiyo sharti hilo limeanza kupitia CDC na limetolewa tarehe 12 mwezi wa 6 kuendelea. You are good to go sasa hivi. Kazi ni kwako. Kama unasafiri, una haja ya kuanza kuhangaika na masuala ya negative testing tena.